HUNGARY yasema UKRAINE haina nafasi ya kushinda. Wanasema RUSSIA ina nguvu kubwa mno. Waziri Mkuu wa HUNGARY amesema kwamba UKRAINE haina nafasi yoyote ya kushinda, Warusi wana nguvu zaidi. Kwa mujibu wa televisheni ya ABC News, Waziri Mkuu wa HUNGARY Viktor Orban amesema kwenye mahojiano maalum aliyofanyiwa na Tucker Carlson, mtangazaji wa zamani wa Fox News, kwamba UKRAINE haiwezi kukabiliana na nguvu za RUSSIA bila msaada wa Magharibi. Waziri Mkuu wa HUNGARY amekanusha madai kuwa mataifa na watu wengi wa nchi za Magharibi wanaamini kuwa UKRAINE itashinda, akisisitiza kuwa madai hayo ni uongo wa wazi. Ushindi wa UKRAINE katika vita hivyo ni jambo lisilowezekana kabisa. Anasema UKRAINE haina nafasi yoyote ya kushinda. Viktor Orban ameongeza kuwa RUSSIA ina nguvu zaidi na zaidi ikilinganishwa na UKRAINE na kudai kuwa watu wengi katika nchi za Magharibi wanaamini kuwa UKRAINE itashinda katika vita hivyo ni uongo mtupu. Pia ameeleza msimamo wake kuhusu madai ya Kiev kuitwaa Crimea kutoka kwa RUSSIA, akisema kwamba jambo hilo si kweli na ni kutoangalia mambo katika uhalisia wake. Waziri Mkuu wa HUNGARY alikuwa amesema pia huko nyuma kwamba UKRAINE imepoteza mamlaka yake ya magharibi, ndiyo inayoiendesha nchi hiyo na kuiamulia mambo yake. Ni Marekani ambayo huamua juu ya iwapo msaada kwa UKRAINE huendelea au la. Nchi ambayo haiwezi kulipa gharama zake yenyewe hulazimika kukabidhi uhuru wake kwa wafadhili. Marekani na nchi za Magharibi zimeweka vikwazo vingi Moscow na zinaendelea kulisheheneza silaha za kila namna jeshi la UKRAINE ili kukabiliana na maendeleo ya kijeshi ya RUSSIA na kujaribu kudumaza uchumi wake. Kwingineko, wanachama wapya wa BRICS wanatafuta fursa za maendeleo na mfumo wa haki duniani. Wanachama wapya wa kundi la BRICS wanaendelea kuwashukuru wanachama waasisi wa kundi hilo na zinaendelea kutoa mwito wa kuweko mfumo wa haki na uwiano sawa duniani bila kubaguliwa taifa lolote. Katika mkutano wa 15 wa wakuu wa BRICS uliomalizika Alhamisi iliyopita mjini Johannesburg, Afrika Kusini, nchi sita ambazo ni Argentina, Misri, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia na Muungano wa Falme za Kiarabu Imarat zilialikwa rasmi kujiunga na kundi la BRICS. Mwaliko huu ulipokelewa kwa furaha na viongozi na wachambuzi wa nchi hizo sita. Wengi wanatarajia kuwa wanachama wa BRICS utaziletea fursa nyingi za maendeleo nchi hizo. Kwa mujibu wa takwimu za kiuchumi za Benki ya Dunia za mwaka 2022, pato kuu la taifa GDP la nchi za BRICS baada ya upanuzi huo litaongezeka kwa asilimia 28.99 badala ya asilimia 25.77 ya awali. Kadiri uchumi wa taasisi fulani unavyokuwa mkubwa, ndivyo huleta fursa kubwa na nyingi zaidi ya kiuchumi, kibiashara na uwekezaji kwa wanachama wake. Kuhusiana na jambo hilo, Gamal Bayum, mkuu wa muungano wa wawekezaji wa Arabu wenye makao yake makuu mjini Cairo, Misri, anasema kundi hilo la BRICS litasaidia Misri kuendelea na harakati zake za kukomboa uchumi, kupanua masoko na kuongeza mauzo nje ya bidhaa. Nasir Abdel Aal, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Canal Suez, anasema kuwa upanuzi wa BRICS ni hatua yenye ushawishi kuelekea mfumo wa dunia wa uadilifu na mgawanyo wa haki wa rasilimali. Melak Mulualem, mtafiti mkuu wa uhusiano wa kimataifa na diplomasia katika taasisi ya masuala ya kimkakati ya Ethiopia, yeye anasema kuwa BRICS inataka kuimarisha ushirikiano wa kimataifa wa kusini na kuleta utawala bora duniani pamoja na ushiriki sawa na wa kiuadilifu katika maamuzi ya mashirika ya kimataifa kama vile IMF na Benki ya Dunia. Saidi Okasha, mtaalam katika kituo cha Al Ahram chenye makao yake makuu mjini Cairo cha mafunzo ya kisiasa na kimkakati, alisema mustakabali wa BRICS unatia matumaini na amesema, ninaamini kama BRICS itatoa mfano wa kuigwa wa ushirikiano wa pande zote na amilifu katika kuhudumia wote, basi itakuwa inaongoza kwa mafanikio. Sasa wacha tutazame BRICS na miungano mipya katika ngazi ya mfumo wa kimataifa. Baada ya nchi sita mpya kujiunga na kundi la BRICS, sasa kundi hili lenye nchi 11 wanachama limeunda kambi mpya katika ngazi ya kimataifa. Mkutano wa 15 wa kilele wa BRICS ulifanyika wiki iliyopita katika wilaya ya masuala ya fedha ya Sandton mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na viongozi wa China, Brazil, India na mwakilishi wa RUSSIA, Rais wa Afrika Kusini alitangaza kuwa kundi la BRICS limekubali kuzipa wanachama nchi za Iran, Argentina, Saudi Arabia, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Ethiopia. Wanachama sita wapya watajiunga rasmi na kundi hilo mwanzoni mwa mwezi ujao 2024, mwanzoni mwakani 2024. Baada ya tukio hilo, kumetolewa uchambuzi mbalimbali kuhusu nafasi ya BRICS katika ngazi ya kimataifa. Miongoni mwa uchambuzi huo ni kwamba kwa kujiunga nchi sita mpya ambazo kila moja ina umuhimu mkubwa wa kiuchumi na kisiasa, kundi la BRICS linaweza kuunda kambi mpya katika kiwango cha mfumo wa kimataifa. Sababu kuu ya mtazamo huo ni kwamba wanachama wa zamani wapya wa BRICS wanadhibiti sehemu kubwa ya uchumi wa dunia, na kwa upande mwingine wanachama hao wanapinga mfumo wa kisiasa wa kambi moja. Salim Nasir, mtaalamu wa sheria za kimataifa katika chuo kikuu cha FGV Direito SP cha Brazil, anasema maombi ya kujiunga na BRICS yanaonyesha kuwa kuna mabadiliko katika uwiano wa nguvu kwenye uwanja wa kimataifa. Nasir anasema BRICS ni kambi mpya ya nguvu ya kiuchumi na kisiasa ambayo itashindana na udhibiti wa Amerika Kaskazini. Mehmet Ali Gula, mchambuzi wa Kituruki, pia anaamini kuwa BRICS ni moja ya nguzo muhimu zaidi za mfumo mpya wa ulimwengu na imetoa pigo kubwa kwa vita vya kuwania nguvu za kisiasa na kinishati ya Marekani. Suala jingine ni kwamba wanachama wa zamani na wapya wa BRICS wanaweza kufanya maamuzi muhimu katika uwanja wa uchumi kwenye ngazi ya kimataifa. Ushawishi huu utakuwa mkubwa hasa katika sekta ya nishati kwa sababu Saudi Arabia, Russia, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Falme za Kiarabu ni miongoni mwa nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani. Ushirikiano wa nchi hizi katika nyanja za nishati unaweza kuwa na athari nyingi na mbaya kwa nchi za Magharibi na kuathiri uchumi wa dunia. Vilevile, upanuzi wa BRICS utaongeza mauzo ya nje ya kundi hili kimataifa kutoka asilimia 20.2 hadi asilimia 25.1. Kundi la benki la kimataifa Goldman Sachs linaamini kuwa ifikapo mwaka 2050 uchumi wa nchi za BRICS utashindana na uchumi wa nchi tajiri zaidi duniani. Jambo lingine muhimu ni kwamba BRICS inaweza kuwa mshindani mkubwa wa kundi la G7 linalojumuisha Marekani, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani na Uingereza. Baada ya nchi sita mpya kujiunga na kundi la BRICS, mashirika ya habari ya Russia yaliandika kwenye uchanganuzi wa takwimu kwamba jumla ya pato la taifa GDP la BRICS iliyostawi litakuwa takriban dola trilioni 65 katika suala la usawa wa uwezo wa kununua. Kwa utaratibu huo, sehemu ya kundi hili katika pato la taifa itaongezeka kutoka asilimia 31.5 ya sasa hadi asilimia 37. Wakati huo huo, sehemu ya nchi zilizoendelea kiuchumi G7 kwa sasa ni karibu asilimia 29.9. Vilevile, nchi 11 za kundi la BRICS zitakuwa na eneo la kilomita za mraba milioni 48.5 ambayo ni sawa na asilimia 36 ya eneo la dunia, na kiwango hicho ni zaidi ya mara mbili ya G7. Idadi jumla ya jamii ya watu wa nchi za kundi hilo la BRICS itafikia watu bilioni 3.6 ambayo ni asilimia 45 ya jamii ya dunia nzima na mara nne zaidi ya jamii ya G7. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.